Us today, the Citizen, MCL Forum unites stakeholders to accelerate access to clean cooking energy in Tanzania. That story is on page 10 of the Citizen. Mpina back in election race after court verdict. It was a very close one. The High Court yesterday ordered the Independent National Electoral Commission to accept and process the nomination papers of ACT Wazalendo presidential candidate Luhaga Mpina. That's on page 3 of the Citizen this morning. Samia, how will revolutionize tobacco farming? Tobacco. But in Zanzibar, someone else will say, how are we going to revolutionize marijuana farming? Wagwan.
Ganja planter.
Lakini ilikuwa kizenji zaidi.
Ah, mimi sisemi.
Amesema kwamba atakulima bangi Zanzibar. How? Why Tanzania's trade surplus has nearly doubled. That's big news. All right, so let me go into page 2 of the Citizen this morning. CCM presidential candidate and incumbent President Samia Suluhu Hassan yesterday unveiled ambitious plans to transform tobacco curing practices, capitalizing on the crop's remarkable success as an economic driver. Speaking during a campaign rally in Urambo, she said a focus on sustainable innovation aims to cement Tabora's position as Tanzania's tobacco powerhouse while tackling environmental challenges head on. And I quote, "Here at Urambo, tobacco production nearly doubled from 11.2K tons in 2021-22 season to 20.4, oh, 20.5K tons in 2024-25, and revenue soared from 11 million to $50 million. Twice the amount, but 5 times the revenue. That's volatility of prices right there. So it's good times for Iringa. As long as farmers are being paid on time, yeah, and input items are there on time and are high quality. Safi sana, that story continues on page 2 of the Citizen. Iringa lawyer files petition seeking conjugal visits for married inmates.
Niliomba hiyo toka asubuhi kama unaweza kupita pita.
Nitapita kwenye Swahili paper.
Ah, ipo kwenye Mwananchi?
Ipo eh.
Ah, okay.
Ah, of course hiyo. Unajua itauza.
Eh, huku na huku eh.
Eh.
Safi.
A lawyer in Iringa has petitioned the High Court seeking to declare unconstitutional the legal provisions that prevent prison inmates from enjoying conjugal visits with their legally married spouses, arguing that the restrictions infringe on fundamental constitutional rights. So someone else would say, of all the things you want to focus on now, you're focusing on conjugal visits. I'm like, yeah, everyone else is doing the other stuff. Me, I'm just doing a different direction. A court ruling allows Mpina back into presidential race. And the ruling says Judge Longopa says we direct that the petitioners be allowed to submit the second petitioner's nomination forms. Yeah. So he's waiting for his car in short. Kwani gari amekabidhiwa?
Atakabidhiwa. Si imepita?
Eh.
Eh, atapewa.
Driver sasa hivi anafanya push up.
Analipasha moto gari.
Yep, weatherman forecast below average rains in parts of Tanzania. Get your copy to find out which areas and then, of course, start preparing accordingly. Mwinyi unveils energy policy to power Zanzibar's green future. Ukisikia blue economy kuna green future pia. Unguja, President Hussein Ali Mwinyi launched Zanzibar's new energy policy yesterday, aimed at boosting investment in research, technology and innovation while promoting the use of clean and affordable energy. It's all about clean energy. And of course, tunajua kwamba Rais Samia Suluhu Hassan, it's one of the top 5 priorities. Clean energy, clean cooking, green is big. And of course, green happens to have lots of people behind it when it comes to funding as well. So it's very strategic. Tanzania secured top roles in UN team to combat desertification. Two Tanzanians, John Chikomo and Dr. Ellen Otaru, have been appointed to senior positions within the United Nations Convention to Combat Desertification, UNCCD. This places Tanzania at the forefront of global efforts to address land degradation and drought. Good one. Almas pledges to fight corruption with an unconventional cabinet. There you go. One of the guys. And how the world took Africa's knowledge and how the continent can win it back. Brian Bwana nakuona is an article here. Very interesting article. Get your copy to find out much more. And Tanzania's trade surplus jumps 91.6% in Q1 on robust exports. That's a big deal. Almost twice the trade surplus. Imagine. Au sio?
Sawa.
Haya, ngoja nichukue gazeti la Habari Leo. Wakulima tumbaku waahidiwa neema, Samia awahakikishia kuongeza kampuni za ununuzi na madai ya muda mrefu kulipwa, kutafuta masoko nje. Because you know it's one thing having money on paper. Unaweza kuwa na hela lakini kwenye karatasi. Lakini hela ukiwa nayo kwenye mamburungutu, yani unaziona hizi hapa.
10 10 za kutosha. Mbona unakuwa unajisikia raha? Mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi Samia Suluhu Hassan ameahidi kuwa serikali yake itaongeza kampuni za kununua tumbaku ya wakulima ili kuongeza ushindani na kuondoa adha ya kucheleweshewa malipo. Aliahidi pia kuhakikisha fedha za wakulima wa tumbaku ambazo ni madai ya muda mrefu zinalipwa. Angesema kabisa na fidia. Ikichelewa kuna fidia asilimia kadhaa. Au sio?
Kweli.
Kwa nini watu wakulima ndio waumie peke yao? Jamaa mmechelewesha hela, naomba fidia yangu. Mbona wengine wanalipa on time? So yuko huko, alikuwa Urambo. Mpina sasa kugombea urais. Mahakama Kuu Tanzania Masjala Kuu Dodoma imeamuru Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC kutoa fursa kwa wagombea urais, kwa mgombea urais sasa kupitia tiketi ya ACT Wazalendo Luhaga Mpina kurudisha fomu na mchakato wa kupokea uendelee pale ulipoishia Agosti 27. Kwa hiyo kachelewa wiki moja na nusu hivi.
Uliona jana walivyokuwa wanalia pale mahakamani eh?
Nani kwa analia?
Nani, nadhani wanachama. Yani machozi ya furaha.
Ndio. Oh, siamini kwamba bado yupo, kwamba bado yupo kwenye uchaguzi.
Okay.
Mateso hapa tena mahakamani.
Okay.
Sorry, sorry, sorry. Hiyo story iko ukurasa wa 3 by the way. Wananchi Tabora wako tayari kumpigia kura Samia. Nani amesema hivyo? Mgombea ubunge wa Urambo kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Margaret Sitta amekoshwa na mikakati ya mgombea urais wa chama hicho Samia Suluhu Hassan kumaliza kero ya maiti kushikiliwa hospitali sababu deni la matibabu.
Hizo ni katika zile promises za mwanzoni kabisa ambazo sema za siku 100 za kwanza eh?
Yes, yes.
Wakati wa kufungua kampeni.
Ndio hiyo nakwambia sasa hivi jamaa bwana, sikiza, jifanye kama umekufa, unaenda pale mochari, tulia.
Hmm?
Ni dili hiyo. Wewe deni milioni 9.
Dili. Ah, ai.
Eti oh jamani, Mungu amemchukua jamani. Basi tunazika kesho.
Kuna sindano. Kuna sindano.
Baba ushafanya kazi ni?
Hapana, naangalia sana series na movies.
Hata mimi hapa.
Kulingana na series kuna sindano.
Wanakuambia ukichukua sui kuna samaki fulani hivi, ukichukua ndani yake unadunga sui wapi?
Hiyo ni dawa kabisa ya hospitalini.
Oya, unafundisha watu hivyo unajua?
Hapana, simeangalia kwenye series ambao ukichomwa unakuwa kama nusu kaput fulani yani.
Kama umekufa hujafa.
Kwa hiyo kwa huko nje kulingana na hiyo series nilikuwa naangalia, jamaa alikuwa na deni la dola milioni 100. Kwa hiyo akawa hana mpango wa kulipa na alikuwa na cheat, anamcheat mke wake na mwanamke mwingine. Kwa hiyo akataka ajifanye amekufa ili amwachie yule mke hilo deni alilipe, alafu yeye ile hela achukue na huyu kimada waende wahame nchi.
Jamani, Barbara anaongea yeye kama yeye. Mimi sipo.
Ni series nimekwambia, nimeiangalia.
Mimi sipo kabisa.
Kwa hiyo ili kujifanya kuwa amekufa ikabidi achomwe hiyo sindano.
I say, naona Tanzania sasa hivi ukaanza hiyo. Samani dada, hiyo dawa inaitwa nini? Deni letu hapa imefika milioni 56.
Deki 56 karo.
Bilioni 200 kurekebisha mfumo maji taka Ilala. Maji taka hoye. Mbona hujafurahia? Wakati maji taka ni sehemu ya kawaida. Kuna input na output as always.
Nasikiliza kwanza.
Serikali imesema zaidi ya shilingi bilioni 200 zimetengwa kwa ajili ya ujenzi wa mradi wa maji taka katika wilaya ya Ilala, ikiwemo kuboresha miundombinu chakavu ya mabomba ya maji taka katika eneo la soko la Kariakoo.
Definitely.
Mimi nilisoma na mtu mmoja ambaye katika sisi wote ambao tulikuwa form 6 pale, yeye peke yake alikuwa anajua hakika anataka kufanya kazi gani. Tukamwambia tunazunguka, wewe unataka kufanya kazi, mimi hapa bado sijajua, mimi hapa labda biashara, lipo kwenye uchumi nini. Yeye akasema nataka niwe bwana maji taka wa wilaya. Alikuwa anaitwa Frank. Alikuwa na very very anajua kabisa na magari yangu yanakusanya taka. Na sijui kama alifanikiwa.
Labda.
I say, bwana kuna story hapa. Watumishi unajua wanaoongoza vitendo vya kujiua. Kumbuka juzi ilikuwa ni siku ya kuzuia juzi leo siku ya kuzuia watu kujiondoa uhai, sio?
Yes.
Ase watumishi afya bwana. Rais wa Chama cha Madaktari Tanzania MAT, Dr.
Watumishi wa
Mugisha Nkoronko, sawa, amesema watumishi wa sekta ya afya wako kwenye hatari kubwa ya kujitoa uhai ikilinganishwa na makundi mengine.
Watumishi wa umma.
Eh.
Sababu zimetolewa.
Watumishi wa afya.
Watumishi wa afya.
Do you know there's a reason why doctors drink a lot?
They drink. They drink.
Do you know ukiishi kwenye wanakuambia mpaka wa kifo na uhai kila siku
Anaona mengi.
inakusumbua.
Anaona mengi.
Sio kawaida. Wewe kuna mtu afanya kazi mocho, mtu wa kawaida wewe?
Sijui, sijawahi kuonana nao.
Ah, mimi nisha okay. Ngoja nisiongee sana. Ila mimi kwa sababu nipitia msiba, nikutana watu wastaarabu sana. Lakini wengine ambao nimeona hawako sawa. Just
Yaani kuona mtu anakata roho mikononi mwako every day. Hapo wengine watoto.
Yaani hawa ni watu wa kuombea.
Hawa yani sidhani kama wanapata usingizi vizuri.
Na kazi hii bahati mbaya haina shukrani. Yaani ukimaliza moja, kuna video moja fupi, inaonyesha daktari mmoja Marekani ametoka kumlose mgonjwa wake, amepoteza, amekata roho. Akaenda nje akashika kichwa mkononi hivi. Yaani kakaa pale kama kalia hivi, kanini kajikusanya, karudi tena kwa ajili ya kuendelea na operation nyingine.
Imagine.
Huyu ni trauma surgeon. Hawa ni kuombea jamani, wanafanya kazi ya Mungu sana.
Kweli, kweli kabisa.
Haya, mwinjilisti miaka 30, angalia hapa, jela kwa kumnajisi mtoto. Mwinjilisti. Mahakama ya wilaya Pangani mkoani Tanga. Nimekwambia Tanga kuna mambo ya ajabu. Imetoa hukumu ya kifungo cha miaka 30 jela kwa mwinjilisti wa mkazi na mkazi wa jiji la Tanga, Grayson Msemo, mwenye umri wa miaka 55. 55. Baada ya kupatikana na hatia ya kumnajisi mtoto mwenye mwaka 1 na miezi 4. Ah, hii ni issue ushirikina hii. Inaweza kuwa ni issue ya ushirikina. 55 years.
Umesema mtoto ana miaka mingapi?
Hana miaka miwili. Hana miaka miwili, Barbara.
Hajafikisha miaka miwili.
Yes, hajafikisha.
Ana mwaka mmoja na nusu.
Yes. Mtoto alikuwa mwaka mmoja na miezi 4, hata na nusu hajafika.
Naomba ile gazeti.
Iko ukurasa wa ngapi? Wa 3 huko, soma hapo. Sio 3 hii hapa. Utaiona ukurasa wa 7.
Habari Leo.
Sasa ngoja usisome kwanza. Wewe weka pembeni kwanza.
Sisomi na
Weka pembeni kwanza. Mwananchi, Mpina arejea kusaka uraisi, mahakama ya Imuru aine kumrejesha kuendelea na mchakato. Kwa hiyo gari lake sasa hivi linafanywa service, linaoshwa sasa hivi ili akabidhiwe. Lakini Lissu adai haki zake zimebanwa, aomba korti imwachie huru. Hii story ukurasa wa 2. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu ameielezea Mahakama Kuu kuwa hatua ya mahakama ya Kisutu kukataa kuwaorodhesha mashahidi wake imemnyima haki na sasa hana mahali anaweza kuipata isipokuwa kwa huruma ya mahakama. Alitoa madai hayo jana wakati akihitimisha majibu yake ya hoja za Jamhuri kuhusiana na pingamizi lake dhidi ya kesi yake ya uhaini, ambapo moja na mambo mengine ameomba mahakama imwachie huru. Nakwambia.
Ulisahau hii hapa ya mvua kuchelewa. Umesahau hii hapa ya mvua kuchelewa.
Nitaka nipige mwisho.
Ah, okay.
Lakini kwa sababu umesha raise, wacha niseme. Jamani, mvua za vuli kuchelewa kuanza, joto kuwa kali. Mamlaka ya hali ya
AC, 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 AC. Tukafanya service.
Mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA imetangaza utabiri wa mvua na msimu wa vuli zinazotarajiwa kuwa pungufu katika maeneo mengi yanayopokea mvua hizo, pamoja na kuchelewa kuanza na kumalizika katika maeneo hayo. Sasa alisema kabisa kwamba mimi nanukuu, mvua zinatarajiwa kuanza wiki ya kwanza na ya pili ya Oktoba katika maeneo ya mikoa ya Kagera, Geita, Mwanza, Mara na kaskazini mwa mkoa wa Kigoma. Kwa hiyo Kigoma Kusini, jiandae kwa wakati mgumu hivi. Au sio? Lakini mvua vile zitaendelea katika maeneo
Kina Sharon. Unalo.
Pwani ya kaskazini na nyanda za juu kaskazini mashariki katika wiki ya kwanza na ya pili ya Novemba na kutarajiwa kumalizika Januari 2026. Sasa hiyo joto itakayokuja baada ya hapo.
Jamani, tunakaa huku pwani pwani huku Dar es Salaam, Zanzibar, visiwani huku. Tujiandae. Yaani sasa hivi hata kununua AC huu ndio wakati mwafaka.
Mapema.
Tena nunua AC ambayo ina inverter. Inakula umeme kidogo unajua, alafu iko kimya. Ama kitu inaniuza kama unajua zile AC za zamani inalia kama generator. Yaani ikianza kupokea ile baridi unasikia. Anywho, umetoka kwenye rail kwenye ile story. Ngoja nimeshazoea toxic relationship ni kweli.
Samahani. Ha.
Jamani, kuna ajali ya fuso bana na gari ndogo ya ua 7 Rorya.
Unaona hiyo?
Watu 7 wamefariki dunia jamani, papo hapo, na mmoja kujeruhiwa baada ya gari walikuwa wakisafiri kugonga kwa nyuma gari lilikuwa limeegeshwa barabarani baada ya kuharibika. I say, unajua teknolojia inaweza sana ikasaidia kupunguza ajali za namna hii.
How?
Because you can have scanners ambazo zina motion sensors. Kwa sababu hii mara nyingi vitu hivi vinatokea usiku. Because usiku badala mtu anashtukia. Ndio maana watu wanaweka miti miti mingi, wanakata matawi matawi, wanaoweka ile reflector huwa wanaweka karibu sana na eneo la tukio. Reflector inapaswa kukaa mbali.
Aha,
Lakini mtu anaweka karibu, sasa mtu ameshtukia hii hapa tayari akipiga brake, huyu alikuwa speed 100 120.
Leo wakati nakuja nimepita hii kona ya TANESCO pale, kabla ya TANESCO kuja Masaki.
Ndio.
So nimepiga ile kona, unakuja moja kwa moja, alafu kuna ile sharp corner kushoto kwako.
Ndio.
Aise, kulikuwa kuna gari mbele yetu kubwa. Sasa tukaona ame slow down. Kwa hiyo na sisi tuka slow down. Mbele yake kulikuwa kuna school bus. Yaani kwenye ile kona kuna nyumba. Kwa hiyo dereva wa school bus kapaki pale pale. Yaani ukikata ile, alafu ile blind corner.
Ndio.
Kwa ukikata ndo unakutana nalo hii hapa. Badala angesogeza mbele kwa sababu amebeba watoto wa shule. Angesogeza mbele kidogo kwa sababu ile kona mtu huwezi kuona mpaka uikate. Gari ikiwa inakuja spidi.
Akutane na tipa yenye mchanga na hiyo brake hapa, una brake saa ngapi?
Sasa yule mwenye ile gari kubwa ambayo ilikuwa mbele yetu akapaki pembeni, yani akamgombeza sana yule dereva. Yule dereva badala asikilize kwa sababu ni ukweli, asogeze gari mbele na yeye anajibu. Yule jamaa akawa anamwambia it's not about you. Mimi ni hao watoto. Hapa mimi ningewavaa ingekuwaje?
Yaani ubishi wa watu kama wale.
Wakijinga.
Mwingine unajua sometimes ni udumavu. Mimi sasa hivi naanza mtu akiona mbishi sana haelewi. Na kumwambia inawezekana wewe kupata lishe bora wakati ni mtoto.
You never know.
Haelewi kabisa. Na mpaka watu wafa kwambia mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu vipi wewe unaumwa nini? Asi wafungwa bwana wanapiganiwa na mtu mmoja hapa ambaye amekaa chini kabisa amesema ngoje kwanza mimi hapa niwapigania wafungwa wangu mimi. Mwanasheria mmoja hivi. Ni wakili msomi anaitwa Geoffrey Mwakasege. Mundu wa kukaja kabisa huyu. Amesema ngoje kwanza nipiganie watu wapate unyumba gerezani. Wakili mkoani Iringa amewasilisha ombi Mahakama Kuu akiomba itamke kuwa vifungu vya sheria vinavyowazuia wafungwa kuonana faragha na wenza wao wa ndoa na kupata unyumba havina uhalali kikatiba. Sasa vile vile aliomba mahakama itoe amri kwamba wafungwa walio katika ndoa halali waruhusiwe kukutana faragha na wenza wao kinyumba bila usimamizi wa askari magereza. Sasa unasimamiaje
Faragha?
Hiyo ni faragha, inaitwa faragha makusudi, si ndio? Hiyo story iko ukurasa wa 3 by the way. Ambayo hii hapa naona kabisa kwamba inaweza kuleta shida baadaye. Unajua kwa nini?
Kivipi? Mbona nchi zingine wanafanya?
Unaweza kuoa wewe umepigwa miaka yako 30 ya maana, afu ukaoa ukiwa gerezani fresh kabisa, au sio? Maisha yako kana endelea kwa angalau unapata unafuu kwa namna moja nyingine. Kweli? Jamani, magazeti ni mengi lakini tumepitia kidogo tu hapo. Nunua gazeti lako upate kusoma story yako kwa ukamilifu wake. Mimi naitwa Evans Bukuku.
Mimi Barbara Hassan.
Soma hiyo.
92.5 Mjini FM Dar.